Jambo wote mnaofuatilia The Straight Testimony Ministry. Hakika Mungu amekuwa mwema, kwa muda mrefu hatujaweza kukutana, lakini kwa neema za Mungu leo tena tumeingia ili kuangalia ujumbe. Na mada niliyoiweka ni mada ambayo watu wengi wamekuwa wakiniuliza maswali, na hasa wale ambao tumekuwa nao katika kazi ya utumishi wamekuwa wakiniuliza swali hili, nami nikaona ni vizuri nitoe majibu yangu kwa njia inayoeleweka kwa hatua kadhaa, hata kama itachukua parts kadhaa, ili watu waweze kuelewa nini nimekusudia. Kwa hivyo kabla hatujaanza, kama ilivyokuwa desturi yetu, nataka tusome kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:1. Mungu anasema kuna jambo tunafaa kufanya kabla ya kuanza kufanya jambo lolote duniani. Katika Timotheo wa kwanza 2:1, Biblia inasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukran zifanyike kwa ajili ya watu wote. Kwa hivyo mtazamaji, popote ulipo ambapo unafuatilia channel hii, naomba tuweze kupiga magoti ili tuweze kuomba na kuanza ujumbe wa siku ya leo. Tunaomba. Mwenyezi Mungu, mfalme wa neema, Mungu unayehimidiwa milele sote, ni asante kwa sababu tunaingia katika somo ambalo somo hili mfalme limeweza kuwasumbua wengi na wengi hawajaweza kuelewa sababu hasa za kujitenga. Naomba ninapowasilisha somo hili, mfalme, lengo lako likaweze kujulikana, uhimidiwe juu kuliko vitu vyote, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amina. Asante. Karibu mtazamaji na msikilizaji wangu wa chaneli ya The Straight Testimony Ministry, ili tunapoendelea na ujumbe huu tuweze kubarikiwa. Somo rasmi nililoliweka, kwa nini nikajitenga na mfumo wa General Conference, ndio somo ambalo naenda kuweka hewani. Mungu akuwe pamoja nasi, atuongoze tunapoanza hadi tutakapomaliza, maana ndiyo mapenzi yako. Asante, karibuni. Basi bila kupoteza wakati tutaweza kuanza kwa haraka na upesi ili niweze kuweka hoja ambazo zilinifanya nikafanya uamuzi wa kujitenga na mfumo wa General Conference. Maana wengi ambao wamesikia habari hizi labda huenda wanafikiria kwamba nilitoka kwa ajili ya chuki yoyote, na leo nataka kusema kwa wazi, sijakuwa na chuki yoyote kwa mfumo wa General Conference. Mimi kwanza ni Mwadventista halisi na kwanza nilibatizwa katika mfumo wa General Conference mwaka wa 2015 baada ya kutoka kwa kanisa ambalo linaitwa Redeemed Gospel Church. Kwa hivyo nimekuwa chini ya mfumo huo, na kusema kweli mfumo huo umeweza kunilea kiimani hadi mahali ambapo nimefikia mpaka nikafanya uamuzi huu. Na uamuzi kama huu, mpendwa msikilizaji na mtazamaji wangu, mara mingi si uamuzi ambao mtu anaweza kuufanya kwa urahisi. Maana mimi nimekaa katika mfumo wa General Conference nikiamini ya kwamba ndilo kanisa la kweli ambalo Mungu alilichagua na hakukupasa kuwapo na kundi lingine lililokusanyika ambalo, na mimi kwa mujibu wangu nimekuwa nikiwazia kwamba ili wanadamu wote waokolewe walipaswa kuwa katika mfumo wa General Conference. Hivyo ndio nilikuwa nafikiria, lakini labda nikiri tu, baada ya kusoma na baada ya kutafuta ushahidi kadha wa kadha, nikakuja kugundua kwamba mfumo wa General Conference hautamuokoa mtu awaye yoyote, na nikatafuta ushahidi sana ili niweze kuona mambo haya. Baada ya kuweza kuona mambo yaliyokuwa yakijiri katika mfumo huo na jinsi wahubiri walipokuwa wakileta uasi ambao umeingia kanisani, basi mimi kwa kufanya utafiti nikaweza kuona mambo na nilipoyabainisha nikaona kuna yale yalikuwa na uzito, na ndio nataka kuweza kuyaweka ili watu waweze kuyafahamu mambo hayo, ili wasije wakadhania kwamba mimi nilitoka kwa chuki. Na pia kuna yule Mkristo ambaye huenda hajui mambo haya kama yanaendelea. Angalau kwa neema za Mungu, kama Mungu atakubali, naye pia kupitia video hii aweze kufunguliwa macho. Kwa hivyo Mungu akuwe pamoja nasi tunapoanza ujumbe huu hadi tutakapomaliza, tuweze kusoma miguuni pa Yesu. Mungu awabariki tunapoanza. Basi niruhusu kwanza niweze kutoa dukuduku mioyoni mwa wengi Maana kuna wengi najua watakosa kunielewa, lakini naomba niweze kutoa dukuduku. Kwanza, hii haimaanishi ya kwamba Waadventista wa Sabato ni kanisa ambalo si kanisa la kweli. Nishike vizuri. Maana kwa mujibu wa Biblia tunapopima tunapata ya kwamba Waadventista wa Sabato ndio wamepewa ujumbe wa kweli duniani, na nitakuja kuonyesha mambo haya. Kwa hivyo kanisa la Waadventista wa Sabato ndio kanisa la kweli. Kwa hivyo leo Waadventista wa Sabato wako na kweli yote ambayo Mungu alikusudia kwa wakati wa kipindi cha wakati wa mwisho. Na Waadventista wa Sabato wote wanaonisikiliza watakubaliana na mimi ya kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato limeweka msingi wa mafundisho yake katika Biblia na katika vitabu vya Roho ya Unabii. Roho ya Unabii ni vitabu ambavyo viliandikwa na Ellen White. Ellen White anaaminika na pia mimi nimemthibitisha katika maandiko kuwa nabii wa siku za mwisho. Nabii wa siku za mwisho. Na ameweza kuandika vitabu ambazo vinajulikana kama Roho ya Unabii. Vitabu hivi vinakubaliwa na Waadventista wote duniani. Kwa hivyo leo nataka kutoa sababu za msingi za mimi kujitenga na mfumo wa General Conference. Na ninaposema nimejitenga na mfumo wa General Conference, kuna jambo nataka kwanza watu waelewe kabla hatujaenda mbali. Maana leo nitataka kutoa sababu kadhaa, na sina shida kuweka ili somo liwe na parts kadhaa ili liweze kueleweka kwa njia rahisi. Mtu yoyote anayelisikia, sitaliweka liwe refu sana mpaka watu washindwe kufuatilia, maana kuna sababu za msingi nataka kuweza kuzionyesha. Naposoma kitabu cha Yuda, Yuda 1:3. Yuda ni kitabu ambacho kiko karibu na Ufunuo. Yuda 1:3, unapoanza fungu la kwanza, Biblia inasema Yuda mtumwa wa Yesu Kristo, ndugu yake Yakobo, kwa hao walioitwa, waliopendwa katika Mungu Baba na kuhifadhiwa kwa ajili ya Yesu Kristo, muongezewe rehema na amani na upendano. Alafu tatu anasema hivi, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaone kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa hivyo Yuda anasema ya kwamba tuishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa hivyo kuna imani iliyokabidhiwa watakatifu, tena walikabidhiwa mara moja tu. Ndio Wakristo wa kweli wa siku za mwisho wanafaa kuishindania imani hiyo. Kwanza tusikilizane. Hawajasema ya kwamba tuweze kushindania kanisa, tuweze kushindania dhehebu. Haya ni masuala ambayo watu wameshindwa kuyatofautisha. Watu wameshindwa kutofautisha imani, kanisa, dhehebu na mfumo. Kwa hivyo kwenye part 1 nitadwell sana hapa ili kutofautisha baina ya kanisa, dhehebu, imani na mfumo ili tuweze kuelewana. Baadaye ushahidi ambao nitauleta katika part 2 nitakuwa naendeleza kuonyesha sababu mwafaka kwa nini nikajitenga na mfumo wa General Conference. Na wote ambao walikuwa na maswali, ambao walikuwa wananiuliza kwa nini nikachukua uamuzi huo, natumai wengi wao wanafuatilia na watakuwa wanapata sababu za msingi kwa nini nikafanya hivyo. Ndio pia labda kama watapata makosa, maana tunaambiwa na Biblia jinsi chuma kinavyonoa chuma, hivyo mwanadamu hunoa uso wa mwanadamu mwenzake. Kwa hivyo iwapo watapata kosa katika presentation yangu hii, basi mimi nimewaruhusu kwa moyo wote kunikosoa kwa njia yoyote, kwa gharama yoyote, kusudi tu sisi wote tupate kurithi ufalme wa Mungu. Kwa hivyo somo hili lengo lake si chuki, lengo lake si kuingilia mtu yoyote wala kushutumu kanisa kama jinsi watu wengi wanavyodhani, lakini ni kueleza tu ukweli wazi pasipo binafsi kwa jinsi nimeuelewa kwa kuchunguza mimi mwenyewe. Kwa hivyo tunaponifuatilia, tunaposoma Timotheo wa kwanza 4:1, Timotheo wa kwanza 4:1, katika Biblia inasema mambo yafuatayo. Timotheo wa kwanza 4:1, Biblia inasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa hivyo Biblia inasema wazi namna hii ya kwamba Roho, wacha nifike pale Timotheo wa kwanza 4:1 inasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani. Kwa hivyo kuna tofauti, msikilizaji na mtazamaji wangu, kati ya kujitenga na imani na kujitenga na kanisa na kujitenga na dhehebu. Kuna tofauti, na kujitenga pia na mfumo. Kuna tofauti. Kwa hivyo step ya kwanza ambayo nitaanza kuweka ambayo ilinielekeza kujitenga na mfumo wa General Conference, kwanza nilitafuta kuelewa kanisa ni nini. Hiyo ndio nilianza kuelewa kwanza. Kwa hivyo wale ambao wananifuatilia, hiyo ndio hatua ya kwanza nataka tuanze. Alafu baadaye nitakuja kuleta ushahidi pia ambao ulinichochea, maana haikunichukua muda rahisi kuamua na kufanya uamuzi wa kujitenga na mfumo wa General Conference. Kwa hivyo nitakuja kuleta ushahidi baadaye ambao ulinifanya nikatoka katika mfumo huo. Lakini kwanza nataka tuweze kuelewa kanisa ni nini. Hapo ndio nataka tuweze kuanzia, alafu tutakuwa tunajenga msingi wetu baadaye kuonyesha sababu zilizofanya nikatoka mfumo wa General Conference. Na si mimi peke yangu, wana matengenezo wote wanaoishi katika kipindi cha wakati wa mwisho, wengi wao wamejitenga na mfumo huo, hasa walio Waadventista wa Sabato. Maana mimi naamini Waadventista wa Sabato ndio walibaki kama masalio ya wana matengenezo, matengenezo yaliyofanyika 16th century. Waadventista wa Sabato walibaki kama wana matengenezo. They are the only existing Protestants. Na wana matengenezo wote walikuwa Waprotestanti, hata Yesu akiongoza kama mwana matengenezo. Na nitaweka hapa quotation. Wacha kwanza nianze na hiyo, alafu tuweze kuona wana matengenezo wote walikuwa Waprotestanti. Tunataka kusoma hiyo quotation. Review and Herald, June 1, 1886, paragraph 13, paragraph 14 inasema, Christ was a Protestant. Yesu alikuwa Mprotestanti. He protested against the formal worship of the Jewish nation. Sikiliza vizuri, Yesu alipinga formal worship ya kanisa la Kiyahudi. Who rejected the counsel of God against themselves. Yesu alipinga. He told them that they taught for doctrines the commandments of men. Sikiliza. And that they were pretenders and hypocrites, like whited sepulchres, they were beautiful without. Akasema ya kwamba kama makaburi yaliyopakwa chokaa walikuwa na uzuri kwa nje. Sikiliza sasa statement inayofuata. The reformers date back to Christ and the apostles. Wana matengenezo wanafuata nyayo za Kristo na za wanafunzi wake. Amina. Tunaambiwa wana matengenezo wote of all ages they date back to Christ and the apostles. Mwana Mprotestanti wa kwanza alikuwa ni Kristo. Kwa hivyo wana matengenezo wote duniani ambao wanasema watakuwa Waprotestanti hadi kifo wanafuata hatua za Kristo na mitume. Sikiliza. They came out and separated themselves from a religion of forms and ceremonies. Kwa hivyo walitoka ndani ya dini ambayo ilikuwa imeshikilia kanuni na sherehe na masherehe. Luther and his followers did not invent the Reformed religion. Sikiliza hapa vizuri, maana kuna watu tunapotoka katika mfumo wa General Conference wanasema ya kwamba tumeanzisha kanisa. Hivyo ndio wanasema. Tunaambiwa hivi, Luther na wafuasi wake hawakuanzisha dini ya matengenezo. Sikiliza vizuri, na hata leo tunafaa kupatwa vizuri. Sisi hatujaanzisha dini ya matengenezo, unasikia? Kama vile tu Luther na wafuasi wake hawakuanzisha dini ya wana matengenezo. They simply accepted it as presented by Christ and the apostles. Walipokea tu dini hiyo. Dini ya wana matengenezo ni dini ambayo ilianzishwa na Kristo mwenyewe. Sikiliza. Na ndio maana watu wote ambao wanadai kuwa katika dini ya Kristo lazima wawe wana matengenezo. The reformers date back to Christ and the apostles. Walitoka katika dini zilizoshikilia kanuni na masherehe, na tunaambiwa Luther na wafuasi wake hawakuanzisha dini ya wana matengenezo. They did not invent the reformed religion. They simply accepted, walikubali tu Dini ambayo Kristo na mitume walikuwa washaianzisha. Naambiwa the Bible is presented to us as a sufficient guide. Biblia imewasilishwa kwetu kama mwongozo wa kutosha. But the Pope, lakini Papa mpinga Kristo, and his workers remove it from the people, wanaitoa kwa watu, as it were a curse, wanaifanya kuwa laana, because it exposes their pretension and rebukes their idolatry. Kwa hivyo jambo la kwanza, sikiliza, lililofanya Kristo awe Mprotestanti ni kwa sababu alipinga dini ya Wayahudi ambayo ilikuwa inafundisha mafundisho ya wanadamu kinyume na Mungu. Unaona? Ndio ni kitu cha kwanza. Na roho ya unabii leo inatuambia Wanaprotestanti wa siku za mwisho watapinga mafundisho ya kanisa la Roman Catholic ambalo yameletwa na Papa Mtakatifu. Kwa hivyo leo hakuna kanisa linaweza dai kuwa Waprotestanti na limeungana na Baba Mtakatifu wa Roma. Hakuna kanisa kama hilo. Na kwa hivyo kanisa hilo haliwezi kuwa la wana matengenezo. Na ukikosa kuwa mwana matengenezo, wewe hauwezi kuwa katika kanisa la Kristo. Maana kanisa alilolianzisha Kristo tunaambiwa ni kanisa la wana matengenezo. Luther and his followers did not invent the Reformed religion. They simply accepted it as presented by Christ and the apostles. Walioanzisha kanisa ya wana matengenezo ni Kristo na mitume. Kwa hivyo in all ages, kanisa ambalo limekuwa likifanya matengenezo ndio limekuwa kanisa la Kristo, maana ndio kanisa alilolianzisha Kristo. Kwanza lazima tuweze kuanzia hapo. Sikiliza mtazamaji. Na ndio maana leo nataka tuweze kuangalia maana ya kanisa, maana watu wamechanganyikiwa, hawajaelewa tunapozungumza kanisa ni nini. Na ndio leo unapojitenga na mfumo, watu wanasema ya kwamba umejitenga na kanisa. Na Biblia imesema wakati wa mwisho wengine watajitenga na imani, hawatajitenga na kanisa. Umesikia? Hawatajitenga. Biblia haijasema watajitenga na kanisa ama mfumo ama watajitenga na, imesema watajitenga na imani, si dhehebu. Kwanza tusikilize. Kwa hivyo wale ambao watakuwa wameasi ni wale watakaojitenga na imani. Sasa mimi nataka kuanza nini ambacho kina define kanisa la Mungu. Tunaposema kanisa la Mungu, ni vitu gani za msingi ambazo tunafaa kuangalia katika kanisa la Mungu? Sikiliza Timotheo wa kwanza 3:15, Timotheo wa kwanza. Pale ndo nataka tuweze kuanza. Na naomba nifuatilie mtazamaji na msikilizaji wangu kwa njia makini, maana leo kwa somo zote ambazo nimewahi kupresent, hili ndio somo nitaenda polepole kabisa. Maana hapa inahusu uzima na kifo. Sikiliza, katika 3:15 Timotheo wa kwanza Biblia, lakini nikikawia upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu. Shika vizuri msikilizaji na mtazamaji wangu, nyumba ya Mungu. Kwa hivyo watu wanafaa kujua jinsi wapasavyo kuenenda katika nyumba ya Mungu. Sikiliza, iliyo kanisa la Mungu aliye hai. Nyumba hiyo ya Mungu ni kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli. Kwa hivyo kanisa la Mungu kwanza ni nyumba ya Mungu aliye hai. Mungu anakaa pale, ni nyumba yake, anakaa hapo. Na tunaambiwa kanisa hilo la Mungu ni nguzo na msingi wa kweli. Ni nguzo na msingi wa kweli. Hilo ni jambo tunafaa kujua. Kwa hivyo kanisa la Mungu ni nguzo na msingi wa kweli. Tunaanzia hapo. Kwa hivyo Biblia imesema wazi ya kwamba nikikawia mpate jinsi ya kuenenda katika kanisa la Mungu, katika nyumba ya Mungu. Kwa hivyo imeanza ikisema ni nyumba la Mungu ambalo ni kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli. Kwa hivyo wacha tuanze, kanisa ni nyumba ya Mungu. Hii nyumba ni gani? Maana leo watu wamechukua majengo ambayo wameyatengeneza na tile wakapaka rangi, wamesema hayo ndio makanisa. Lakini wacha tuangalie leo kwa mujibu wa msingi wa Biblia, kanisa ni nini? Kwanza linaweza kuwa jengo. Hilo ndio swali tunauliza katika Isaia 66:1. Sikiliza, Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi Na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mutanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzika ni mahali gani? Mungu anasema kwamba mbingu ni kiti chake cha enzi na duniani ni mahali pake pa kuweka miguu yake. Sasa nauliza, mutamjengea nyumba gani ndio atoshe? Kumaanisha kitu cha kwanza, kama kanisa ni nyumba ya Mungu, haiwezekani kuwa jengo. Maana Mungu yuko mbinguni, kiti chake cha enzi kiko mbinguni, alafu katika dunia anakanyaga miguu yake. Kumaanisha hakuna jengo ambalo Mungu anaweza kaa. Kwa hivyo kama kanisa ni nyumba ya Mungu, lazima tuweze kuchunguza vizuri hii nyumba ni gani. Hapo ndo nataka tuweze kujua. Wacha sikiliza Yesu, sikiliza maneno ya Yesu katika Mathayo 16:18. Sikiliza ili tuweze kuweka msingi kanisa ni kitu gani. Mathayo 16:18, Biblia inasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro. Sikiliza kwanza, acha nianzie juu. Umeona? 13, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu unena mwana wa Adam kuwa ni nani? Wakasema, wengine unena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. 15, akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? 16, Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. 17, Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu. Mwamba gani? Watu wengine wanasema ni Petro ndio mwamba. Lakini kuna maneno ambayo Yesu alikuwa ameshasema ya kwamba damu na nyama havikukufunulia, bali Baba yangu aliye mbinguni. Kwa msingi wa huo, kwa mwamba huu, ya kwamba watu hawatategemea damu na nyama, bali yale yaliyofunuliwa na Baba. Kwa msingi huu, kwa mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Yesu akasema atajenga kanisa lake. Sasa Yesu hajawahi beba misumari na mbao na mabati akienda kutengeneza kanisa. Kumaanisha na kanisa haliwezi kuwa jengo, maana tumeambiwa na Isaya 66:1, Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni na ardhini anakanyaga miguu yake. Na tumeambiwa na Timotheo wa kwanza 3:15, kanisa ni nyumba ya Mungu. Sasa mimi nauliza swali, Mungu anakaa katika nyumba gani ambayo inaitwa kanisa? Leo tuweze kuelewa. Sikiliza Waefeso, kitabu ni cha Waefeso, tusonge Waefeso 2, nafikiria ni 22, tufike hapo. Kitabu cha Waefeso 2:22. Biblia inasema hivi, sikia, acha nianzie 18. Sikiliza vizuri. Ili ni somo ambalo nitaenda polepole kabisa ili watu waweze kunipata. Lazima tuelewe kanisa ni nini kwanza, na tutofautishe na dhehebu, tutofautishe na mfumo, ili tusije na tutaangalia nini kinatengeneza kanisa, maana hatuwezi kuwa na kanisa pasipo imani. Tutakuja kuona hilo. Sikiliza. 2:18, kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja. Sasa 19 inasema, tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Mumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Kwa hivyo Wakristo wamejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na hii ni Biblia. Kwa hivyo kwanza, kanisa la Mungu lazima lijengwe juu ya msingi wa mitume na manabii, juu ya Biblia. Yesu Kristo mwenyewe akiwa ni jiwe kuu la pembeni. Alafu sikia 21. Katika yeye jengo lote linaunganishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Kwa hivyo waumini ndio wanatengeneza jengo linaloitwa kanisa. Maana tumeambiwa na Timotheo wa kwanza 3:15, kanisa ni nyumba ya Mungu. Umeona? Kanisa la Mungu aliye hai ni nyumba ya Mungu, anakaa hapo. Sasa sikiliza 22. Katika yeye, katika Kristo, ninyi nanyi mmejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Kwa hivyo sisi kama waumini Tumekuwa maskani ya Mungu katika roho. Kwa hivyo ukisikia nyumba ya Mungu ni sisi wenyewe Wakristo tunaoitwa waumini. Sisi ndio kanisa la Mungu aliye hai. Umeona? Kwa hivyo kanisa si jengo, na tunathibitisha. Wacha nirudie Timotheo wa kwanza 3:15. Sikiliza vizuri. Lakini nikikawia upate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli. Sasa sikiliza, naangalia nyumba kwanza, sijakuja kwa nguzo na msingi wa kweli, maana hapo ndio nitamalizia katika part 1. Tunapokuja katika kitabu tumeangalia Mungu anakaa ndani yetu kwa njia ya Roho. Sasa angalia Wakorintho wa kwanza, sikia. Wakorintho wa kwanza 3:17. Nataka tuweze kusoma Mungu anakaa wapi? Maana hawezi kaa katika jengo. Tunaambiwa kiti chake cha enzi kipo mbinguni na ardhini anakanyaga miguu yake. Na anauliza mtamjengea nyumba kiasi gani akae hapo? Inakuwa ni matatizo. Kwa hivyo lazima tuelewe kanisa si jengo na si nyumba. Kanisa ni washiriki ambao Mungu anakaa ndani yao kiroho, wanatengeneza kanisa la Mungu. Sikia 3:16 Wakorintho wa kwanza, Biblia. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Sikiliza, waumini ama Wakristo wamekuwa hekalu la Mungu, kisha Mungu anakaa ndani yao kwa njia ya Roho Mtakatifu. Sikia 17, kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ndilo ninyi. Kwa hivyo Biblia inathibitisha hekalu la Mungu ni sisi, maana Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Na tumeambiwa na Timotheo wa kwanza 3:15 hekalu la Mungu ni nyumba ya Mungu. Sasa sikiliza katika 6:17 Wakorintho wa kwanza, sikiliza. Sikia. Nataka kusoma pale katika 19 6:19 Wakorintho wa kwanza, Biblia. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Ati nini ndio hekalu la Roho Mtakatifu? Mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Umeona? Aliye ndani yenu muliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa dhamani. Sasa mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Kwa hivyo Wakristo ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Mungu anakaa katika watakatifu. Unaona? Sasa watakatifu wanapoungana pamoja ndio kanisa. Kwa hivyo unaposikia kanisa ni jengo la Mungu. Yesu akisema nitalijenga kanisa langu, jengo hili jengo linajengwa na waumini wanapokuja pamoja wanakuwa, sikiliza, na msingi wao unakuwa ni wa mitume na manabii wa Efeso 2:20. Kwa hivyo Biblia kwanza, kanisa ambalo limekataa Biblia haiwezekani likawa kanisa la Mungu. Kanisa ambalo limekataa imani ya Biblia haliwezekani. Na hapo ndio nakuja next, napomalizana na nyumba, ili nikuja msingi wa nguzo na msingi wa kweli. Tumeambiwa na Timotheo wa kwanza katika 3:15 ya kwamba kanisa ni nyumba ya Mungu. Sasa sikiliza, sikiliza mpendwa, tunapoangalia katika Petro wa kwanza 2, sikia Petro wa kwanza 2, tunaanzia 4 ili tuweze kuweka mambo haya sawa. Lazima tuweze kuelewa kanisa ni nini. Lazima tuweze kujua jambo hilo ili tusije tukachanganyikiwa. Na ndio ukisikia mtu anajitenga na kanisa, hakuna mtu yeyote anafaa kujitenga na kanisa la kweli la Mungu. Lakini madhehebu yatakapoasi na mifumo itakapoasi, watu wa Mungu hawawezi kaa kwa uasi. Nitathibitisha, lazima watajitenga. Angalia katika 2:4 Petro wa kwanza, Biblia inasema hivi, mwendee yeye jiwe lililo hai. Kwa hivyo Yesu kwanza anaitwa jiwe lililo hai, na kanisa pia halijengwi na mawe yaliyokufa. Jiwe la kwanza lililo hai ni Yesu, na ndiye anapea haya mawe mengine uzima. Sasa sikiliza, mwendee yeye jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Haya, 5, sikiliza. Ninyi nani kama mawe yaliyo hai mumejengwa muwe nyumba ya roho. Kwa hivyo sisi tumejengwa Tuwe nyumba ya roho. Na Timotheo wa kwanza 3:15 pale sitoki, sikiliza. Biblia ilisema ya kwamba mjue jinsi iwapasavyo kuenenda katika nyumba ya Mungu. Na tunaambiwa hapa, ninyi nani kama mawe yaliyo hai, mumejengwa muwe nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu zote zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Tunaambiwa sisi tumekuwa kama mawe yaliyo hai. Kwa hivyo tuna jengo ambalo ni kanisa, linajengwa na waumini. Kwa hivyo kanisa ni jengo la kiroho linalojengwa na waumini ambao Roho Mtakatifu anakaa ndani yao. Kwa hivyo sasa wao ni maskani ya Mungu katika Roho Mtakatifu, ndio kanisa. Kwanza hilo ndio tuelewane. Sasa dhehebu ni tofauti. Umeona? Na kilichofanya tukakuwa na madhehebu ni hiki. Sikiliza. Katika Timotheo wa pili, sikiliza, kilichofanya tukakuwa na madhehebu ni hiki. Kanisa la Yesu Kristo si dhehebu, na nitaweka hapa saa hizi. Takuja kuweka. Katika ine, hakuna dhehebu ambalo linasema ni kanisa la Kristo. Hilo si kanisa. Watu wameconfuse madhehebu wakasema ndio kanisa. Unaona? Tutakuja kuona madhehebu si kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu ni nguzo na msingi wa kweli, na ni watakatifu wanaojenga kanisa. Sasa sikiliza. Sikiliza. Timotheo wa pili 4:3 Biblia, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho ni uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia waalimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Kwa hivyo kilichosababisha kukakuwa na madhehebu, kitu cha kwanza watu walikataa mafundisho yenye uzima, na kwa kuzifuata nia zao wakaanza kujipatia walimu makundi makundi. Na ndio leo duniani tuko na madhehebu ambayo watu wanasema ndio kanisa. Sasa mimi nataka tuweze kuuliza roho ya unabii, je, kanisa linaweza kuwa madhehebu? Alafu tukuje kwa msingi, nguzo na msingi wa kweli. Na nguzo na msingi wa kweli hatuwezi maliza saa hizi, na ndio litakuwa platform ya kutengeneza part 2, kuonyesha kwa nini mimi kama binafsi nikaamua kujitenga na mfumo wa General Conference. Sasa sikiliza. Tunasoma katika Manuscript Release volume 17 page 81 paragraph number 4. God has a church. It is not the great cathedral, neither is it the national establishment, neither is it the various denomination. Tunaambiwa Mungu ako na kanisa, si majengo makubwa, si jengo kubwa, na si kanisa ambalo limeandikishwa kwa serikali, na pia si madhehebu ambayo ni kadhaa. It is the people who love God and keep his commandments. Ni watu wanaopenda Mungu na kuzishika amri zake. Kwa hivyo kanisa ni watu, si jengo wala si dhehebu. Where two or three are gathered together in my name, walipokusanyika wawili ama watatu kwa jina la Kristo, there am I in the midst of them. Kristo ako hapo pamoja nao. Where Christ is, mahali ambapo Kristo yuko, even among the humble few, hata wakiwa wachache. This is Christ Church. Hili ni kanisa la Kristo. For the presence of the high and holy one who inhabited eternity. Uwepo tu wa yule ambaye anakaa katika umilele ambaye ni Kristo, can alone constitute a church. Peke yake unaweza jumuisha kanisa la Kristo. Kwa hivyo kama Kristo hayupo, haliwezi kuwa kanisa lake. Sikia, where two or three are present who love and obey the commandments of God, palipo wawili watatu ambao wanazifuata amri za Mungu, Jesus there presides. Yesu pale anakaa. Let it be in the desolate place of the earth, wache ikuwe katika sehemu zilizoachwa za dunia ambazo zimeachwa ukiwa. In the wilderness, katika jangwa, in the city, katika miji, or enclosed in prison walls, hata kanisa la Kristo bado linaweza kuwa limefungiwa katika jela. Umeona? The glory of God has penetrated prison walls. Utukufu wa Mungu umepita paka katika kuta za jela. Umeona? Kwa hivyo watu ndio wanatengeneza kanisa. Nataka tuweze kuweka quotation nyingine. Leo sitasoma quotation nyingi. Nataka kuweka msingi ili baadaye nitakapokuja kuprove mambo watu watakuwa wananielewa. Natoa quotation nyingine.
Tunasoma Spirit of Prophecy Volume 4 page 237 paragraph number 2. Sikiliza. In the days of the Reformation, siku za matengenezo, the gentle and pious Melanchthon declared. Huyu Melanchthon alikuwa mwana matengenezo, alisemaje? Sikiliza. There is no other church, hakuna kanisa lingine, than the assembly, isipokuwa ni mkusanyiko, of those who have the word of God. Sikiliza vizuri. There is no other church, hakuna kanisa lingine, than the assembly, isipokuwa mkusanyiko, of those who have the word of God, wa wale walio na neno la Mungu, and who are purified for it, by it. Kwa hivyo the church of God is the assembly of God, is the assembly of those who have the word of God and are purified by it. Sikiliza. Adventist, Waadventista, seeing that the churches rejected the testimony of God's word, walipoona kwamba makanisa yamekataa ushuhuda wa neno la Mungu, could no longer regard them as constituting the church of Christ. Kwa hivyo makanisa yanapokataa ushuhuda wa Yesu Kristo wa kweli, hayawezi endelea kuwa kanisa la Kristo tena. The pillar and ground of truth. Kwa hivyo wanapokataa the pillar and ground of truth, they are no longer, ni kanisa ndio, lakini si ya Kristo. Hapo ndio tunafaa tuelewane. Watu wanapokataa the ground and pillar of truth, wanapokataa the testimony of God's word, wanakuwa kanisa ndio, lakini si kanisa la Kristo. Narudia hiyo statement. Adventist, Waadventista, seeing that the churches rejected the testimony of God's word, walipoona ya kwamba makanisa yalikataa ushuhuda wa neno la Mungu, could no longer regard them as constituting the church of Christ. Hawangeendelea kuyaona kwamba yanafanana na kanisa, hawangeijumuisha na kanisa la Kristo. The pillar and ground of truth, msingi na nguzo ya kweli. And as the message Babylon is fallen began to be proclaimed, they felt themselves justified in separating from their former connection. Kumaanisha kanisa linapoasi, kinachofuata ni separation from the connection. Hawa ni wana matengenezo, na kilichofanya wakatoka ni kwa sababu makanisa yalikuwa yamekataa the testimony of God's word. Kuna wakati haya makanisa yalikuwa makanisa ya kweli, yataje Lutheran, ha? Methodist, haya makanisa Baptist yalikuwa ni makanisa ya Mungu, yalikuwa inaitwa the Church of Protestant Reformation, the Church of Sardis katika Ufunuo. Yalikuwa makanisa ya Mungu, lakini yalipokataa ukweli wa Biblia, wale ambao walikuwa wanafuatilia wakakataa kukaa ndani ya makanisa hayo, maana yalikuwa yameacha kuwa kanisa la Kristo. The Church of Christ is the pillar and ground of truth. Sikiliza. Kwa hivyo Timotheo wa kwanza 3:15 Biblia imesema ya kwamba nikikawia upate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu ambalo ni kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli. Kwa hivyo kanisa la Mungu ni nguzo na msingi wa kweli, nguzo na msingi wa kweli. Sasa swali tunajiuliza, hii kweli ni nini? Tunaposoma 14:6 Ufunuo, Yohana 14:6 Yohana, Biblia inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yesu anasema yeye ndiyo njia, kweli na uzima. Kwa hivyo kanisa la Yesu Kristo ni kanisa ambalo linasikia maneno ya Yesu Kristo, maana Yesu ndiyo njia, kweli na uzima. Kwa hivyo kanisa hili linaongozwa na Roho wa Kristo. Sikiliza katika 16:13 Biblia inasema hivi: lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli. Roho ni Roho wa kweli, kweli ni Yesu. Kwa hivyo kanisa la Yesu Kristo linaongozwa na Roho wa Kristo. Kwa hivyo linasikia maneno ya Kristo. Yesu anasema hivi katika 6:63 Yohana, sikiliza, Biblia inasema hivi: Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Na maneno hayo ambayo Yesu anatuambia ambayo ni roho na tena ni uzima, maneno ya Yesu Kristo ni roho tena ni uzima. Maneno hayo tunaambiwa Hekalu la maneno hayo, hayo maneno yanafaa kukaa ndani ya wanadamu. Sikiliza Wakolosai 3:16. Sikiliza Biblia jinsi inavyozungumza, na ndio uone kanisa la Yesu Kristo lazima liwe nguzo na msingi wa kweli. Likitoka katika kweli, halikui tena kanisa la Yesu, linakuwa ni la uongo. Sikiliza, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Kwisha. Neno la Kristo likikaa ndani yetu, Roho wa Kristo atakuwa ndani yetu na tutakuwa kanisa la Mungu, maana sisi tumekuwa maskani ya Mungu katika Roho. Kwa hivyo Wakristo watakuwa wamekuwa nyumba ya Mungu. Ndio hiyo. Na ndio kanisa la Mungu. Hatuwezi sema ni jengo, hatuwezi sema ni dhehebu, hatuwezi sema ni mfumo. Pati tu nitakuja kuangalia vizuri mfumo ni nini, umeona, na sababu gani zilifanya mfumo wa General Conference ukakosa kuwa kanisa la Mungu leo 2024, na ikanibidi mtu kama mimi ambaye nataka kufuata steps za mwana matengenezo mkuu Yesu Kristo, the great reformer is Jesus Christ, the great Protestants, ambayo sababu hizo zimenifanya mimi siwezi kuendelea kukaa chini ya mfumo wa General Conference. Mtazamaji na msikilizaji wangu, ni asante kwa kunisikiliza hadi katika hatua hiyo. Tunapomalizia, tunaomba ya kwamba utune katika part 2 ambayo tutakuja kusoma. Nataka tusome katika kitabu cha mwisho, alafu tutakuwa wenye kutamatisha. Waefeso 3:17, Biblia inasema, sikiliza. 3:17, Biblia inasema, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina katika msingi, mkiwa na shina na msingi katika upendo. Kwa hivyo Kristo anafaa akae ndani yetu kwa imani. Akikaa ndani yetu, tumeambiwa na roho ya unabii 17 MR 81 paragraph number 4, the presence of the high and lofty alone who inhabited the eternity can constitute a church. Kristo anapokuwa hapo inakuwa kanisa. Imenilazimu acha nisome fungu la mwisho, Mathayo 18:20. Sikiliza kanisa la Yesu Kristo. Kanisa, unajua watu wameona congregation kubwa, mikusanyiko mikubwa, watu wamejaa, watu karibu 5,000, wanaona ndio kanisa. Lakini sikiliza, Yesu anapozungumza anasema hivi katika 20, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Na tumeambiwa the presence of Christ can constitute a church alone, hakuna kitu kingine. Na Melanchthon ametuambia there is no other church except the assembly of those who have the word of God and are purified by it. Umeona? Sasa hilo ni jambo ambalo tunafaa tujue. Kanisa la Mungu ni nguzo na msingi wa kweli. Wanadamu wanapokaa katika nguzo na msingi wa kweli, wanatengeneza kanisa la Mungu. Hiyo ndio step ya kwanza. Ndio baadaye tutakapotambua dhehebu na mfumo, mtu atakapojitenga na mfumo kwa sababu umeasi, lakini bado akashika imani ya kweli, huyo mtu hajatoka kanisani. Tunafaa kujua. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa umbali huu ambao ametufikisha. Tunakuomba tena mtazamaji na msikilizaji wangu usichoke kutufuatilia, ndio tumeweka msingi, lakini tutakuja kueleza mambo haya kwa njia ya undani, na natumai tutakapomalizia somo hili, hakika wale ambao hawajatuelewa kidogo watakuwa wametuelewa, na wale ambao walikuwa wanatafuta ushahidi hakika watakuwa wamepata ushahidi wote kwa nini tuchukue hatua kama hii, maana si hatua ambayo ni rahisi kuweza kujitenga na mfumo ambao umekuwa kuanzia kitambo, umekuwa na msingi hapo. Kutoka katika huo mfumo si jambo rahisi. Lazima tukuwe na sababu za kutosha ambazo nataka kuzipeana wazi, ili yule ambaye atatuona asiwe anaambiwa mambo ambayo hajayasikia yeye mwenyewe, lakini ili ujisikilie wewe mwenyewe. Kwa hivyo Mungu akuwe pamoja nanyi tunapongojea presentation nyingine. Mungu awabariki. Wacha tuweze kupiga magoti tuombe. Tunaomba. Mwenyezi Mungu Baba wa milele uliyetukuka milele sote, tunalishukuru jina lako, kwa maana kwa nguvu zako tena tumeweza kupeana ujumbe. Tunaomba tulinde tena, kuwa pamoja nasi, tupe roho ya kuchunguza maandiko kila siku, tujue mapenzi yako. Kwa jina la Yesu tumeomba tukiamini.
Amina, asante. Mungu akubariki mtazamaji, na kama ni mara yako ya kwanza kuingia, basi utasubscribe, ulike, comment, na kama uko na swali pia weka pale kwa comment swali lako, ndio tunapokuja the next presentation tuweze kuconsider mambo ambayo ungependa kuyasikia. Na wale ambao wanatafuta namba yangu, nambari yangu ya simu ni 0743 67 65 15. Mungu akuwe pamoja nani, awabariki hadi tutakapokutana tukiendelea na presentation. Asante, Mungu akuwe pamoja na ninyi.
We gather together to ask the Lord's blessing. He chastens and hastens his will to make known. The wicked oppressing now cease from distressing. Sing praises to his name, he forgets not.